Sijui tunaelewa. Kwa nini watu wengi tukipata shida huwa tunajiua au wengine tunakata tamaa? Ni kwa sababu yale mambo tumeyapa nafasi. Kwa hata Mungu anapokuambia nipe moyo wako, amaanishi kwamba ni kwa faida yake tu, ni kwa faida yako wewe pia, tena zaidi kwako, ili usiumie. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu utaweka akili kwenye fedha, utaweka moyo wako kwenye fedha, kitakachotokea zile fedha zinapotea, zinatoweka, unaona huna maana tena ya maisha. Lakini kama angekuwa nafasi ya kwanza, yule aliondoka, kama alivyoondoka ndivyo Mungu atakavyomleta mwingine. Lakini huna tumaini na atakayemleta mwingine, unapata wapi nafasi ya kuendelea? Sijui tunaelewana. Mungu atusaidie sana. Tunaelewana? Na Mungu anapokupenda huwa analeta watu wenye moyo wake. Unaweza kaandika hiyo point. Mungu anapokupenda huwa anaweka moyo wake wa upendo ndani ya mtu. Kwa hiyo huna haja ya kuhangaika kutafuta mtu wa kukupenda. Bwana Yesu asaidie. Huna haja ya kuhangaika kusema huyu rafiki yangu anipende, huyu mzazi wangu anipende. Kwa mfano mzuri, wazazi wetu ndani yao kuna sehemu ndogo walishawekewa ya upendo wa Mungu. Na mama utakuta mzazi anampenda sana mtoto. Lakini kwenye maisha kuna mtu anaweza akakupenda na sio ndugu yako. Ni kwa sababu gani? Mungu ameweka moyo wake wa upendo ndani. Sasa unapompenda Mungu hawezi kukupenda sasa kwa maana ya kwamba haumuoni sasa na unampendaje. Ataweka moyo wake wa upendo ndani ya mtu. Tumeelewa? Au ndani ya watu. Utaona watu wanakupenda, watu wanakufurahia, lakini ni Mungu ameweka moyo wake wa upendo ndani ya. Sasa sijui tunaona faida ya kujishughulisha sana na Mungu kuliko kujishughulisha na watu. Kwa sababu tukijishughulisha na Mungu, yeye huwa anaachilia, ukimpenda na yeye anakupenda. Kwa hiyo yeye anaachilia upendo wake ndani ya watu, wanakuwepo watu kwa ajili ya kutupenda. Si ndio? Anasema kwamba nitaua kwa ajili yako, nitawainua watu kwa ajili. Sasa ni yako hapo, hatuna mahusiano. Anaposema nitaua watu kwa ajili yako, maana yake nitawatoa watu kwenye nafasi zao kwa ajili, si ndio? Anapomaanisha kwamba nitaandaa watu kwa ajili yako, maana yake huyu Mungu ulikuwa na mahusiano naye. Sasa kama hauna mahusiano naye ambaye ninayozungumzia hapa, huyu Mungu hawezi kufanya hivyo vitu. Utaona Mungu ajibu, utaishia kwenda kwa waganga, lakini kwa sababu huna uhusiano. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Tunaelewana lakini katika hilo. Na Mungu anapokupenda sasa tayari umeshakubali kuwa kwenye